Ndugu mkaguzi pamoja na ndugu wote mnaotutazama na kutusikiliza, mnaotuona mbele yenu ni kwaya namba 3. Nasi tupo mbele yenu kuwaletea nyimbo tatu mfululizo. Wimbo wa kwanza ni wimbo mkuu unaopatikana katika kitabu chetu cha nyimbo za Kikristo toleo la 3 namba 78. Wimbo huu unaanza kwa maneno yanayosema Bwana wetu Yesu aliwaamuru. Pigo lake ni 4-4, ufunguo wake ni G kuu. Na wimbo wa pili ni wimbo wa muhtasari. Wimbo huu una kichwa chenye maneno yanayosema leo kama mtaisikia sauti yake, msiifanye mioyo yenu kuwa migumu. Pigo lake ni 4-4, ufunguo wake ni D flat. Wimbo wa tatu ni wimbo wa chaguo la kwaya. Wimbo huu una kichwa chenye maneno yanayosema madhabahuni pa Bwana. Pigo lake ni 4-4, ufunguo wake ni E flat. Tunawatakia ukaguzi mwema na utazamaji mwema, na Mungu awabariki.
Bwana wetu Yesu aliwaamuru wanafunzi akisema, enendeni muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Bwana wetu Yesu aliwaamuru wanafunzi akisema, enendeni muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Wanafunzi wake waliyapokea maagizo yake Yesu, waliwabatiza nao wakaponywa waliomwamini Yesu. Wanafunzi wake waliyapokea maagizo yake Yesu, waliwabatiza nao wakaponywa waliomwamini Yesu. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Umwamini Mungu Baba naye Mwana naye Roho Mtakatifu, nawe utapata Jitenga na Mungu aliye hai. Kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mhukumu kwa udanganyifu wa dhambi, ili mmoja wenu asifanywe mhukumu kwa udanganyifu wa dhambi. Tumekuwa washirika wa Kristo Mungu wetu, kwa kuwa tumekuwa washirika wa Kristo Mungu wetu. Kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu,
Kama tukishikamana,
kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu,
tusikie sauti,
tusikie sauti ya Mungu anavyonena nasi
kupitia Waebrania, tusikie sauti,
tusikie sauti ya Mungu anavyonena nasi. Dhambi ya uasi inaweza kututenganisha na Mungu
kama baba zetu,
kama baba zetu wakati wa zamani.
Dhambi ya uasi
Dhambi ya uasi inaweza kututenganisha na Mungu
kama baba zetu,
kama baba zetu wakati wa zamani.
Mungu kawatoa toka Misri,
Mungu kawatoa kutoka Misri
nchi ile ya ahadi,
kuelekea nchi ya ahadi.
Kawatoa toka Misri,
Mungu kawatoa kutoka Misri
nchi ile ya ahadi,
kuelekea nchi ya ahadi.
Kawavusha na bahari ya Shamu,
Kawavusha na bahari ya Shamu,
lakini bado mioyo yao migumu,
lakini
Watakaoingia humo ni wale waliohubiriwa habari ile toka zamani, walikosa kuingia kwa sababu ya uasi wao na matendo mabaya. Oh. Lakini basi na sisi tujifunze neno hili ya kwamba limekuja wazi kwetu, tufanye bidii kupaingia katika raha ile, ili kwamba mtu yoyote asije akaanguka kwa mfano huo. Jamani, mfano wa uasi kama baba zetu. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Jamani, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa neema hii tuliyopata kulisikia neno la Baba wanadamu, tusifanye migumu mioyo yetu, tusije juta maishani mwetu, tusije jilaumu pale ambapo tukapatwa na hukumu na hasira ya Mungu inayowaka. Tuongeze bidii kulitafuta neno la Bwana la uzima wa milele wanadamu wote.
Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Mungu tunayemuamini ni mwaminifu,
Ahadi zake zote
ahadi zake zote kweli na amina.
Mungu tunayemuamini ni mwaminifu sana, ahadi zake zote
ahadi zake zote kweli na amina.
Haijalishi mama yangu
Haijalishi umeomba kwa muda,
muda gani, haijalishi baba yangu
haijalishi umesubiri
kwa wakati, haijalishi umeomba
haijalishi umeomba
kwa muda gani mama, haijalishi umesubiri kwa wakati.
haijalishi umesubiri
Mungu tunayemuamini
tunayemuamini
ni mwaminifu sana, ahadi zake zote
ahadi zake zote kweli na amina.
Mungu tunayemuamini
tunayemuamini
ni mwaminifu sana, ahadi zake zote
ahadi zake zote kweli na amina.
Haijalishi mama yangu
haijalishi umeomba
ni kwa muda gani, haijalishi umesubiri kwa wakati, haijalishi baba yangu
umesubiri umeomba
ni kwa muda gani, haijalishi umesubiri kwa wakati.
umesubiri
Sikio lake si zito shama, hata asikusikie. Mkono wake si mfupi hata asikuokoe. Wewe rudi,
madhabahuni,
omba, usichoke kupiga goti mama, atakujibu Bwana anasikia. Mama rudi,
madhabahuni,
omba, usichoke kupiga goti mama, atakujibu Bwana anasikia. Umelia inatosha dada yangu, werudi kwa Bwana, yeye atakusikia wewe. Mkono wake Bwana wangu si mfupi hata asikuokoe. Wewe rudi,
madhabahuni,
omba, usichoke kupiga goti mama, atakujibu Bwana anasikia. Wewe rudi, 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 omba, usitoke kupiga goti mama, atakujibu Bwana anasikia. Waganga wa kienyeji wasikupoteze Yasikupotezee muda. Waganga wa kienyeji wasikupotezee muda. Mafuta ya upako mama yasikupotezee muda. Usipende miujiza mama, omba sana. Usipende miujiza baba, omba sana. Usipende miujiza dada, omba sana. Usipende miujiza kaka, omba sana. Mahali pa majibu yako ni madhabahuni, mahali pa wewe kufunguliwa ni madhabahuni, mahali pa wewe kubarikiwa mama ni madhabahuni, mahali pa wewe kuinuliwa ni madhabahuni. Funga, toa sadaka, omba sana. Funga, toa sadaka mama, utajibiwa. Funga, toa sadaka, omba kwa Mungu. Funga, toa sadaka dada. Mahali pa majibu ni madhabahuni, mahali pa majibu yako ni madhabahuni, mahali salama, mahali salama kwako, mahali salama, mahali salama kwako, mahali pa majibu ni madhabahuni, usiache kuomba, ni madhabahuni, mahali salama, mahali salama kwako, mahali salama, mahali salama kwako. Pengine ni changamoto ya ndoa inakusumbua, yawezekana ni elimu yako kijana inakutesa sana, pengine ni watoto wako wana changamoto kwako, yawezekana ni uchumi wako mama unayumbayumba sana, umelia umechoka kusubiri. Omba kwa Mungu, umelia umechoka kusubiri dada, omba tena, rudi madhabahuni, omba tena, rudi madhabahuni, utajibiwa. Rudi madhabahuni, omba tena, rudi madhabahuni, utajibiwa.
La